Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 24, 2023, siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari iliyopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 6 inayosema ndoto za JPM uwanja wa ndege Chato za tatizwa. Ndoto za JPM uwanja wa ndege Chato za tatizwa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 6. Lakini ukurasa wa 26, Rais Mwinyi akivalia njuga kilimo cha mwani Zanzibar. Rais Mwinyi akivalia njuga kilimo cha mwani Zanzibar. Lakini kwenye tahariri kushambulia waandishi wa habari hakukubaliki. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 inasema kushambulia waandishi wa habari hakukubaliki. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Mwananchi atoa tuzo 12 za EJAT. Lakini mkataba wa uwekezaji mjadala bandari haujapoa. Mkataba wa uwekezaji mjadala wa bandari haujapoa. Chadema yaunganisha wanasiasa, wanasheria na viongozi wa dini kupinga mkataba. CCM yajibu ikihusisha kinachoendelea na mbio za urais 2025. Lakini utoaji silaha usivyofuata utaratibu. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 2 na watatu wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 5 unasema wadau wang'aka waandishi MCL kushambuliwa. Wadau wang'aka waandishi MCL kushambuliwa. Na kwa chana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Gazeti lako la Uelekeo kwa asubuhi ya leo na lenyewe linaanza na habari inayosema wahamishwa kisiwa kikiungua moto. Wahamishwa kisiwa kikiungua moto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini wananchi Botswana waandamana kupinga ushoga. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Samia atekeleza ahadi sekta ya afya, atenga bilioni 600, avutia wawekezaji kuzalisha bidhaa za afya. Malaysia kuleta fursa za masomo Dar na Zanzibar. Malaysia kuleta fursa za masomo Dar na Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini mwongozo wa usalama wa wanawake vyuoni. Mwongozo wa usalama wa wanawake vyuoni. Dr. Mpango ahimiza mazingira Ruvuma. Dr. Mpango ahimiza mazingira Ruvuma. Awezesha vijiji kumaliza migogoro yote ya ardhi. Huyo ni Dr. Rais Samia Suluhu awezesha vijiji kumaliza migogoro yote ya ardhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangalia kwenye michezo ndani ya gazeti lako la Uelekeo linaandika Mahrez kuogelea fedha Uarabuni. Huyo ni Mahrez kuogelea fedha Uarabuni. Lakini kuna habari inayosema Gor Mahia FC yatemwa klabu bingwa. Gor Mahia FC yatemwa klabu bingwa. Lakini Namungo kumbe wapo serious. Namungo kumbe wapo serious. Lakini Mandonga ala Ndonga Nairobi. Mandonga ala Ndonga Nairobi. Simba ya shusha kipa la dola. Simba ya shusha kipa la dola. Huyo ni kipa Brazil. Sasa Simba washusha kipa la madola. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema mrithi wa Mayele Yanga huyu hapa. Mrithi wa Mayele Yanga huyu hapa. Gamondi aletwa fasta, Musonda atoa neno. Huyo ni mrithi wa Mayele huyu hapa. Fundi kasema chama limetimia. Fundi kasema chama limetimia. Asema Simba itampiga mtu nyingi. Amtaja Onana na Jose Ruiz. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini mavazi tatizo kwa wanariadha wa kike. Man United kimenuka. Hiyo ni habari kimataifa, nasema Man United kimenuka. Simba sasa yafikisha thank you 9. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kesho kuna mchezo wa kirafiki kati ya PSG na Al Nassr ya Warabuni. Hiyo ni mchezo wa kirafiki kati ya PSG na Al Nassr. Mchezo huo utaruka majira ya saa 1:20, saa 7:20 mchana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Sauti ya Mara, na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa mbele inasema Viongozi Tarime vijijini na Bariki North Mara wakubaliana kuheshimu kanuni mpya za CSR. Lakini Haipa yaanza kutoa gawio la awali kwa wanahisa wake. Haipa yaanza kutoa gawio la awali kwa wanahisa wake. Kuna habari ukurasa 7 unasema utekelezaji mradi wa usafi wa mazingira Musoma ulivyong'ara, ziara ya naibu waziri Ruhemeja. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Serikali yaonya ucheleweshaji mradi wa maji Mugango ni ule wa bilioni 70.5 uliowekewa jiwe la msingi na Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini Chandi ataka kasi ya maendeleo Mara. Chandi ataka kasi ya maendeleo Mara. Amkaribisha Kinana Sofia Mjema mkoani humo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti yako la Sauti ya Mara. Lakini mbunge wa zamani Serengeti apigwa marufuku Chadema. Mbunge wa zamani Serengeti apigwa marufuku Chadema. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Sauti ya Mara kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kurasa za michezo na burudani. Linaanza na habari inayosema wajue wanawake 10 warembo zaidi duniani kwa mwaka 2023. Gazeti la Sauti ya Mara linakuletea listi ya wanawake 10 warembo duniani 2023. Lakini kimataifa, Chelsea yatengwa kiungo wa Brighton. Chelsea yategwa kiungo wa Brighton. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Sauti ya Mara kwenye kurasa za michezo na burudani. Na tukiachana na gazeti la Sauti ya Mara, tuangazie gazeti lako la Wamachinga Sauti ya Wanyonge kwenye kurasa za mbele, na yenyewe linaanza na habari inayosema Dr. Mpango awataka vijana kuacha kuuza figo zao. Dr. Mpango awataka vijana kuacha kuuza figo zao. Wananchi waitika mkutano wa Chongolo Singida. Wananchi waitika mkutano wa Chongolo Singida. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Mkutano Chadema wa Doda. Hiyo ni habari inaonyesha habari picha viti vikiwa vitupu. Nasema mkutano Chadema wa Doda ni ule uliofanyika Temeke kwa lengo la kupinga uwekezaji bandari. Ni ule uliofanyika Temeke kwa lengo la kupinga uwekezaji bandari. Wadai kuchoshwa na siasa za udini na ubaguzi. Wadai kuchoshwa na siasa za udini na ubaguzi. Wananchi viongozi wa vyama vikubwa wa hususia. Jaji Francis Mutungi aonya vyama kutumia dini kueneza siasa majukwani. Hiyo ni habari inayosema mkutano wa Chadema wa Doda. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga kwa Jumatatu ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Kinana chini ya Rais Dr. Samia nchi imetulia. Huyu ni Kinana anasema chini ya Rais Dr. Samia nchi imetulia. Asifu usikivu wake na kusema anafanya maamuzi kwa maslahi ya taifa. Asifu usikivu wake na kusema anafanya maamuzi kwa maslahi ya taifa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za gazeti la Wamachinga, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani ndani ya gazeti hili la Wamachinga. Naanza na habari inayosema Yanga wamkabidhi Rais Mwinyi jezi Ikulu Zanzibar. Yanga wamkabidhi Rais Mwinyi jezi Ikulu Zanzibar. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Lakini kipa mpya wa Simba Brazil Jefferson Luis aanza mazoezi Uturuki. Hapo ikionyesha kipa mpya huyo wa Simba Brazil Luis aanza mazoezini Uturuki. Hiyo ni habari picha na ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Lakini kuna habari picha pia ikionyesha Rais Mwinyi akikabidhiwa jezi na Engineer Hersi Ikulu Zanzibar. Lakini Simba nao na kipa wao mpya Brazil akifanya mazoezi Uturuki. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema msongo wa mawazo vilevi chanzo cha ugonjwa wa kihoro. Msongo wa mawazo vilevi chanzo cha ugonjwa wa kihoro. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa wa 12. Wafanyakazi wanne wa hoteli waliokufa ajalini watajwa. Wafanyakazi wanne wa hoteli waliokufa ajalini watajwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini mwenyekiti Chadema wenzake wavuliwa madaraka. Mwenyekiti Chadema na wenzake wavuliwa madaraka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Majaliwa, tusikubali kuharibu umoja na amani. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema tusikubali kuharibu umoja na amani. Atoa maagizo kuboresha utendaji polisi. Atoa maagizo kuboresha utendaji polisi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 8. Kinana asifu utulivu, usikivu, busara za Samia. Hiyo ni habari ukurasa za ndani za gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema ataja mikakati mitatu afya na mama na mtoto. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataja mikakati mitatu afya ya mama na mtoto.
Dr. Mwinyi ataka tija zaidi kilimo cha mwani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema wanaopisha mradi wa nikeli watahadharishwa mikopo. Wanaopisha mradi wa nikeli wahadharishwa mikopo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Habari Leo kwenye michezo na burudani, linaanza na habari inayosema Nay wa Mitego awapa neno wenzake. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Lakini Nape aipongeza Simba kuzindua jezi kileleni. Nape aipongeza Simba kuzindua jezi kileleni. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Gamondi ataka muda zaidi. Huyo ni kocha mpya wa Young Africans, Gamondi ataka muda zaidi. Kipa Brazil atua Simba. Kipa Brazil atua Simba. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele, na lenyewe linaanza na habari inayosema Majaliwa aanika mikakati ya serikali afya ya mama na mtoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Vyuo vikuu 15 bora Malaysia kuonesha fursa za masomo. Vyuo vikuu 15 bora Malaysia kuonesha fursa za masomo. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini watu 16 wauawa shambulio. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina. Kinana, Rais Dr. Samia msikivu nchini, nchi imetulia. Huyo ni Kinana asema Samia ni msikivu, nchi imetulia. Mkutano wa kupinga bandari waingia doa. Mkutano wa kupinga bandari waingia doa. Baadhi ya viongozi walioalikwa wahususia. Dr. Slaa awashukia hotuba ya Lissu, inshala za kwama. Masauni aonya viongozi wa dini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. IGP Wambura awapatano makamanda wanawake. IGP Wambura awapatano makamanda wanawake. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Rais Mwinyi awapa somo wakulima wa mwani. Rais Mwinyi awapa somo wakulima wa mwani. Lakini bado ukurasa wa 16 kuna makala Rais Samia na nia dhati ya kufanyia mageuzi mifumo wa Tanzania wapate haki. Rais Samia na nia ya dhati ya kufanyia mageuzi mifumo wa Tanzania wapate haki. Hiyo ni habari ukurasa wa 16 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Majira, linaandika waziri mkuu aongoza NBC Dodoma Marathon. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aongoza NBC Marathon Dodoma. Aing'ata sikio wizara husika, huku Rais Mwinyi aipokea Kaizer Chiefs Zanzibar. Rais Mwinyi aipokea Kaizer Chiefs Zanzibar. Hiyo ni habari ya michezo kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari ukurasa wa pili, nipe majina ya watumishi wasio waaminifu mpango. Nasema nipeni majina ya watumishi wasio waaminifu. Chongolo afunguka uwekezaji bandari. Masauni aonya udini katika siasa. Awalipua wanasiasa waliofilisika kisiasa. Kishoa amfagilia Samia. Lakini Kinana, Rais Samia ni msikivu, nchi imetulia. Aipokea ushauri kufanya maamuzi kwa maslahi ya Watanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini mkutano wa Dr. Slaa da wakosa mwitikio. Wananchi wachoshwa siasa za uchonganishi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye kurasa za michezo na burudani ndani ya gazeti la Tanzania Leo, tunaona na kuna habari inayosema kipa Brazil Simba gumzo, Mandonga achezea ndonga Kenya. Hiyo ni habari inayosema Mandonga achezea ndonga Kenya, kipa Brazil Simba gumzo. Dildan Mahopu alamba mkataba Yanga. Mahopu alamba mkataba Yanga. Lakini kimataifa kuna habari inayosema Mbappe ashauriwa kwenda La Liga EPL. Lakini Fernandes sitobadilika kisa unahodha. Huyu ni Fernandes asema sitobadilika kisa unahodha. Alcaraz wa moto Hopman Cup. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Tanzania Leo ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini.